Bana Muhindi kwema?
Poa poa ndugu yangu.
Mbona kinyonge kaka?
Sasa nisipokuwa mnyonge niweje rafiki yangu kwa matokeo hayo ndugu yangu? Lazima uwe mnyonge.
Ndio.
Ndio hiyo matokeo rafiki yangu, utafanyaje?
Muhindi, leo mpira umeuonaje? Dakika 90 zilikuwa za namna gani?
Mpira wa leo kwa ukweli kocha kazingua.
Mpira wa leo?
Kocha kazingua. Timu kwa ujumla haijacheza vizuri, imecheza chini ya kiwango. Yaani sijaridhika kwa kikosi alichokipanga Matatu na sijaridhika na kiwango cha wachezaji waliocheza. Kwa kifupi ni hiyo.
Pengine ndo namna ambavyo alikuwa akifanya kwenye uwanja wa mazoezi na akaamini kwamba mfumo huu ndo pengine utampa matokeo kwa kile ambacho anakiamini yeye.
Unajua mwandishi, kitu kimoja kwamba tulivyocheza mechi ya marudiano na Nsingizini, alikuja na mfumo huo huo wa kucheza na viungo. Tukasema kwamba sawa, kwa sababu tuna mtaji wa magoli matatu, ameleta mfumo huo ili kulinda yale magoli matatu na hatukulalamika, sawa.
Na mechi ngumu za ligi.
Lakini kwa leo alichokifanya ametukosea. Ametukosea sana huyu Matatu.
Leo yamekuwa hayo mapema.
Ametukosea Singano. Kwa sababu gani? Leo ilikuwa mechi ya nyumbani. Leo mechi ya leo ilikuwa muhimu mno sisi kushinda ili tupate pointi tatu, tuko nyumbani.
Sahihi.
Lakini huwezi ukaanza mechi ya nyumbani bila washambuliaji. Yaani ametukosea sana.
Mlikuwa mna imani naye kubwa lakini.
Ndio hivyo tulikuwa na imani naye, na kosa aliyofanya mechi ya marudiano na Nsingizini, kama narudia, tukaona kwamba kwa vile tunamtaji sawa, kafanya hivyo.
Ni mechi ya tatu Simba anacheza Benjamin Mkapa, hakuna ushindi. Gaborone United, Nsingizini Hotspurs, lakini pia Petro. Hakuna mechi yote ambaye Pantev ameshinda nyumbani. Hii ni tafsiri gani?
Ndio hiyo tafsiri yake kwamba unapokuwa nyumbani cheza na washambuliaji. Washambuliaji ndio wanakuletea matokeo. Unajua Singano leo amemweka mbele na Neo Maema na Mutale.
Sahihi. Sahihi.
Kale Mutale kafupi kwanza. Mipira ya crosses ilikuwa inapigwa, alikuwa anashindwa kuhimili mpira. Watu wanapiga tu kichwa hivi. Lakini laiti kama kungekuwa na striker kama Soa au Mwalimu au hata Mkwala, wangecheza mipira ya juu. Yaani leo kwa ujumla tumefeli.
Hii inaonyesha taswira gani sasa Muhindi?
Leo matumaini yapo?
Matumaini yapo. Hii ni mechi ya kwanza. Hatuwezi kukata tamaa, lakini ajirekebishe. Kwamba sasa hivi matokeo aliyopata leo hatumhukumu kwamba bana labda aondolewe au nini, bado mapema. Lakini ajirekebishe, aone makosa aliyofanya. Hata kwenye hesabu Singano leo kakutukosea sana.
Mlitaka afanye nini?
Leo huwezi kumtoa Morris Abraham. Huwezi kumtoa Morris ukamwacha Neema pale. Alikuwa mzigo tu na Neo Maema alikuwa mzigo tu leo.
Anaitwa nani? Ulikuwa umechapia.
Neo Maema
Alikuwa mzigo tu. Tuwe wa kweli. Sasa yeye baadaye kumtoa yule Neo Maema anamtoa Morris. Alafu anamleta Chasambi. Unategemea nini?
Kwamba kuto kupata ushindi leo mwalimu amehusika.
Moja kwa moja lawama ziende kwake. Na akituzingua tutamzingua kweli.
Matatu
Matatu akituzingua, yani tunampa mechi moja. Akituzingua tutamzingua.
Naomba urudie hapo kwamba pengine atafanya mabadiliko lakini pia kuileta Simba ambayo imekuwa imara. Simba kwenye hii michuano yeye ana story yake ni kuishia robo finali. Pengine hata robo safari hii huenda mkaisikia kwa macho Muhindi.
Ndio hiyo mimi nasema Singano kwamba sisi historia ni robo finali.
Sahihi.
Na mwaka huu target yetu ni mpaka nusu finali au pengine kuchukua kombe.
Sahihi.
Sasa huyu kocha kama leo alivyozingua, kama akituzingua kwenye hii mechi inayofuata, bana atuage. Atuage.
Mapema sana.
Yaani atuage. Sisi tuna malengo yetu bwana. Sisi tuna malengo yetu.
au kile alicho
Tena hiyo salamu nawatumia viongozi wangu wanisikie kwamba kama tunaona mechi inayofuata anatuzingua, tuachane naye huyu.
au matokeo ya majirani, kuna namna matokeo ya majirani au kuna namna amewapa kisukari mkashindwa kupata
Sisi tunataka furaha bwana. Hii ni klabu kubwa. Matokeo gani?
Yanga kushinda ndo anakuumiza zaidi.
walioyapata jana.
Wewe Singano, wewe kweli uko Tanzania hii? Kweli?
Mimi nipo Tanzania.
Jana mechi ilikuwa sare, unasemaje wameshinda? Mechi ya jana ilikuwa sare 1-1. Mechi ya jana ilikuwa sare.
Yanga ameshinda kwa goli moja.
Mechi ya jana ilikuwa sare 1-1.
Na Kafu amepost.
Ile goli ya FAR Rabat inakwaje?
Kwa hiyo kule inasomeka hilo halitambuliki tena.
Ile goli ya FAR Rabat inakwaje? Je, aje mtu yeyote mwana Yanga au hata kiongozi wao anieleze au anichambulie kwamba je, goli la FAR Rabat lilikuwa sio halali? Eti wana Simba, goli la jana la FAR Rabat lilikuwa halali sio halali? Halali sio halali? Halali. Unasikia hiyo?
Sio kwamba umafia
Mafia wa kivipi?
ambao unaofanya
Sasa hivi wao mafia lazima wafanye. Kwa sababu kwanza yule refari aliyetoka walimhifadhi. Refari katoka Ivory Coast. Timu yao kuna watu wa Ivory Coast mle. Sawa? Rais wao ni mjumbe wa CAF. Sawa bwana? Ni mjumbe wa CAF. Sasa unategemea nini?
kwa Muhindi.
Lakini nikwambie kwamba mechi moja au mechi mbili hawata, unajua wao wameshazoea figisu za ndani kwenye ligi zetu. Sasa hivi wanatoka nje tena kwenye kimataifa, kwa vile rais wao ni mjumbe pale. Sawa bwana? Lakini hii ni hivyo wakifanya wataibisha taifa la Tanzania.
Sawa.
Wacheze mpira. Alafu mimi unajua mwandishi nawataka sana mkimataifa hao. Na hamu nao sana, yani nikutane nao.
Wakina nani hao?
Hao hao Chabure hao. Na hamu sana nikutane nao.
Kwa mpira huu, kwa mpira huu.
Nawataka sana. Mpira gani?
Kwa boli hili kwa la striker.
Sasa wewe usinihukumu kwa mechi moja.
Ndio.
Muhindi, mimi nilikuwa sijapata nafasi ya kuongea na wewe toka makundi yalivyopangwa. Mpaka sasa, kwa mtazamo wako, kundi la Yanga na la Simba lipi ni kundi jepesi? Mimi nilikuwa sijakuuliza hilo swali.
Kundi nyepesi ni la ya Chabure.
Kwa nini?
Wao watupe sasa hiyo kundi tuwachezee mechi zao. Watupe sisi tunawachezea.
Kwa kile kilichoonekana jana.
Yaani wao wasicheze, watu wacheze sisi. Wao wanafikiri wana uwezo wa kucheza na Al Ahly? Hawana kiwango hicho.
Tusubiri na kuona Muhindi bwana.
Haya, poa.
Shukrani.